Kufuatia kifo cha kiongozi huyo, mamia na mamilioni ya Watanzania wamlilia Rais Magufuli.
Pole ya kuumia kaka. Jamani. Babangu, Mungu ametuhurumia, amechukua kipenzi. Inaniuma, ninaumia. Siwezi kusema zaidi, ila nasema Mungu asante.
Nao viongozi wa kada mbalimbali nao wameendelea kumuomboleza kiongozi huyo. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu ukisomwa hapa studioni na mwenzangu Fatma Abdallah.
Shukran Skola Kisanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameaga dunia. Kifo cha Magufuli kimetangazwa rasmi siku ya Jumatano usiku na makamu wake Samia Suluhu Hassan. Amesema kwamba Rais Magufuli aliaga dunia katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam mwendo wa saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki kutokana na matatizo ya moyo. Lakini Rais John Magufuli ni nani hasa?
John Magufuli alikuwa mtu mwenye utata ambaye awali alijipatia heshima kubwa kwa kupambana na ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Alipachikwa jina la buldoza kwa mtindo wake wa utawala, ikiwemo kuanzisha sheria za kuwabana wawekezaji kwenye madini kulipa kodi zaidi. Lakini Bwana Magufuli aliongoza serikali isiyovumilia ukosoaji au upinzani. Mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku na wanasiasa kadhaa wa upinzani kukamatwa au kushambuliwa na watu wanaodhaniwa kuwa maafisa wa usalama. Sheria mpya za vyombo vya habari zilianzishwa na kushuhudia vyombo kadhaa vya habari vikifungiwa. Lakini ilikuwa ni jinsi alivyoshughulikia janga la korona ndipo utata ulijitokeza zaidi na kuleta
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1 89.7 MHz Dar es Salaam. Radio 1 95.4 MHz Songea. Radio 1 93.2 MHz Mbeya.
Rais wa Zanzibar Dr. Hassan Ali Mwinyi kupitia mtandao wake wa Twitter ameelezea masikitiko yake kufuatia kifo hicho. Na kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Tanzania Chadema Bwana Zitto Kabwe amesema pia amezungumza kwa njia ya simu na rais mteule wa Tanzania Samia Suluhu na kumtolea salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Lakini baadhi ya Watanzania nao wameelezea hisia zao kutokana na msiba huo. Viongozi kutoka mataifa mbalimbali wanaendelea kutuma salamu za rambirambi, huku waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameelezea kusikitishwa na kifo cha Rais John Magufuli. Na aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga ametuma risala za rambirambi kwa familia ya Rais John Pombe Magufuli na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Raila amemtaja marehemu kama kiongozi aliyejaribu kuimarisha hali ya raia wa Tanzania na alikuwa rafiki yake kwa muda mrefu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ametuma risala za rambirambi kwa Watanzania na serikali na kusema kuwa shirika hilo linawapa pole wa Tanzania pamoja na familia ya Rais Magufuli kwa wakati huo mgumu. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu hapa studioni Fatma Abdallah, na tuombe radhi msikilizaji. Zitto Zubeir Kabwe ni kiongozi kutoka chama cha ACT Wazalendo na si kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania. Na ni kutoka kule visiwani Zanzibar, rais wa kule ni Daktari Hussein Mwinyi na si Hassan Mwinyi. Tunaomba radhi kwa hilo. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na haya ni matangazo maalum kuhusiana na kifo cha rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Tanzania John Magufuli amefariki kwa ugonjwa wa moyo, serikali imetangaza usiku wa kuamkia hii leo. Magufuli amefariki ikiwa ni miezi isiyozidi 6 tangu ashinde awamu ya pili ya urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka uliopita. Kifo cha Rais Magufuli kimetangazwa na makamu wa rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akitangaza kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Watanzania katika maeneo mbalimbali wanamlilia Rais John Magufuli aliyekaa madarakani kwa miaka 6 tangu mwaka 2015, akiwa ndio kwanza anaanza mwaka wa kwanza wa muhula wake wa pili wa uongozi wake kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Miongoni mwao ni raia, baadhi ya watu ambao tutakuja kuwasikia, lakini kwa sasa hebu tuweze kujiunga na mwandishi wetu Abubakari Famau. Abubakari Famau, kama unanisikia, habari za asubuhi, kwa maeneo gani na hali halisi iko vipi?
Salama kabisa Skola, kumekucha salama, na mimi niko mjini Chato hapa. Huu ni mji au hili ni eneo ambalo anatoka aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na ndugu zake, familia zake, ndipo wanapotokea na yeye pia vile vile. Na muda mfupi tu baada ya kutangazwa ama kutolewa tangazo hilo la msiba, watu wengi walikuwa wako majumbani mwao tayari, wengine wameanza kulala, wengine wamejifungia, na wachache walikuwa kwenye mabaa labda ama sehemu za starehe. Lakini baada ya tangazo hilo kutolewa, sasa watu wakaanza kutoka majumbani, wengine wakiwa na viwewe vimewashika, wasiwasi, na vile vile wengine wakiwa hawaamini kabisa kama hilo tangazo ni la kweli au ni la vipi. Na nilipata kuzungumza na baadhi, na hebu tuwasikie kidogo hapa wanasemaje.
Kwa majina naitwa Irumnata Abeli. Nimepokea taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa. Nimeguswa sana. Hakuwa ndugu yangu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza matatizo ya watu na alikuwa anakubali kujishusha. Inaniuma, ninaumia. Siwezi kusema zaidi, ila nasema Mungu asante, tumeaibika. Naomba tu Mungu atutie nguvu. Mungu alitoa na Mungu ametoa, ila tulikuwa bado tunamhitaji. Naumia, siwezi kusema chochote. Jennifer Charles Ndibalema. Babangu, Mungu ametuhurumia, amechukua kipenzi.
Mama, pole sana. Pole sana mama.
Pole ya kuumia kaka.
Pole.
Jamani.
Pole sana. Unaitwa nani mama?
Naitwa Mama Ruta.
Taarifa hizi umezipokeaje?
Nimeumia mpaka tumbo linaniuma, rais wetu jamani. Watu wamekosea nini jamani?
Nam ni sehemu ya wananchi hao kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, kanda ya Ziwa, nyumbani alikozaliwa Rais Magufuli, kama ambavyo mwenzangu Abubakari Famau ameweza kuzungumza nao. Lakini katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania hali halisi iko vipi na raia wanasemaje?
Ni mambo mengi alitutendea na tulijua atatutendea mambo mengi zaidi ya haya, na ahadi nyingi aliziweka. Lakini tunasikitika, yani kila mtu unayekutana naye anasema kwa kweli tumeumia, tumeumia sana katika nchi yetu. Sisi tunampata nani tena mwenye moyo kama huo? Chama hakidumu hata siku moja.
Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni rais ambaye tulimpenda, ni rais ambaye alikuwa anatutia moyo hasa katika kipindi hichi cha matatizo. Kwa kweli ni masikitiko makubwa, tutamkumbuka sana, na pia ni rais wa kuigwa, ni rais wa kufuata nyayo zake, ni rais ambaye amekuwa akitupigania sana sisi kama Watanzania.
Nam, sehemu ya Watanzania hao wakielezea masikitiko yao kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Na kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa Tanzania, watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa na serikali wameelezea hisia zao na namna walivyopokea taarifa za kifo cha kiongozi huyo ambaye ni rais wa awamu ya tano ya taifa hilo. Miongoni mwao ni waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Frederick Sumaye, ambaye wakati huo akiwa waziri mkuu Rais Magufuli alikuwa kwenye nafasi ya naibu waziri na baadaye waziri katika wizara ya ujenzi. Nimezungumza na Sumaye na hapa anaeleza alivyopokea taarifa hii.
Kwa kweli mimi nimeziona kwenye television. Kwanza nilishtuka sana, niliona kama kana kwamba sio kitu cha kweli, na kwa kweli hata mwanzoni watu walionipigia simu nilisema bado sijaamini kama ni za kweli, lakini ukweli ni kwamba ni za kweli. Sasa ni taarifa imetushtusha sana, ni taarifa imetusikitisha sana kama taifa, kwa sababu taifa kupoteza rais ambaye yuko kwenye kiti sio jambo dogo. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo limetuuma sana na limetuumiza sana. Rais Magufuli wote tunamjua ni mchapakazi, ni msema kweli, na lile analolisema ndilo ambalo analitenda. Kwa hiyo kwa kweli tumesikitika sana kumpoteza kiongozi wetu huyu, rais wetu mpendwa, lakini ndio kazi ya Mungu, hatuwezi tukasema lolote. Na sisi Wakristo tunaambiwa kwamba tushukuru kwa kila jambo, hata kama linauma namna gani.
Nam ni waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Frederick Sumaye. Lakini mbali na Sumaye, kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kilichoungana na Chama cha Mapinduzi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kule visiwani Zanzibar, Zitto Kabwe, naye ameelezea kuhuzunishwa na kifo cha Rais Magufuli ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Nimepokea taarifa za msiba wa Rais Magufuli kwa masikitiko makubwa. Nimemwona makamu wa rais akitangaza msiba huu na vile vile nimempigia simu ya kumpa pole, kwa sababu sasa kwa mujibu wa katiba yetu yeye ndio rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya muda mfupi atakula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni majukumu mazito sana kwake, na pia msiba huu ni mkubwa sana. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, natoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia nzima ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Natuma salamu zangu pia za rambirambi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa taifa.
Na pengine unaweza ukamzungumziaje kwa maneno machache tu Rais Magufuli ambaye hatunaye kwa sasa?
Hayati Magufuli katika uhai wake amekuwa kiongozi wa nchi yetu katika nyadhifa mbalimbali, na kwa hakika alitekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa. Taifa litamkumbuka kwa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Kiongozi huyo wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania. Kila kiongozi anapofariki yapo anayoyaacha ya kukumbuka kama alama ya utawala na uongozi wake. Rais Magufuli amefariki dunia, lakini atakumbukwa kwa mambo yepi hasa, na alikuwa ni mtu wa namna gani machoni mwa watu?
Alipachikwa jina la Bulldozer sio tu kwa kazi yake akiwa waziri wa ujenzi, lakini pia kwa mtindo wake wa utawala aliposhinda urais mwaka 2015. Utawala wa mtangulizi wake Jakaya Kikwete ulizongwa na tuhuma za ufisadi. John Magufuli aliahidi kubadili yote hayo. Kazi yake ya kwanza ilikuwa kusafisha serikalini kwa kuondoa maelfu ya wafanyakazi hewa. Pia maafisa walioonyesha uzembe au kujihusisha na ufisadi walifukuzwa, wakati mwingine hadharani. Aliungana na wananchi wengine kusafisha mazingira jijini Dar es Salaam, akijionyesha kama mtu wa kawaida kabisa, mwalimu wa kemia aliyeingia kwenye siasa mwaka 95. Awali alikuwa maarufu nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Katika muhula wake wa kwanza alianzisha utoaji wa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Aliweka sheria za kuhakikisha makampuni ya uchimbaji madini ya kimataifa yanalipa kodi zaidi na pia kuchukua hatua za kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Nimejitahidi kubana matumizi serikalini. Palikuwa na safari za ovyo ovyo tu, watu wanapishana angani kule, na nilifanya hivyo kwa kuanzia mimi mwenyewe. Nimealikwa mialiko zaidi ya 47, nimeweza kwenda mialiko mitatu nje ya nchi. Nimeskipu hata mikutano mingine mikubwa, kwa sababu ninajua tunaweza bado tukawakilishwa na mabalozi wetu walioko kule na wakaleta effect hiyo hiyo.
Otherwise palikuwa hakuna sababu ya kuwa na mabalozi, halafu sisi wenyewe tena tunaenda huko tunajisomba labda 100 tunalipwa night, wakati hizo hela wananchi wetu wanahangaika kwenye mahospitali na kadhalika. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa lengo kubwa kwamba la kuhakikisha tunakuwa na Tanzania mpya.
Alisifika kwa kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo kama vile kufufua shirika la ndege la taifa, kujenga reli mpya ya kisasa na pia ujenzi wa mradi wa umeme. Hata hivyo, ni wakati wa muhula huo wa kwanza ambapo sera zake zilibadilika. Serikali yake haikuvumilia ukosoaji au upinzani wowote. Mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku na wanasiasa kadhaa wa upinzani kukamatwa au kushambuliwa na
John Magufuli. Na hapa studioni kulia kwangu naungana na mwandishi wa BBC Athmani Mtulia kujua mengi kuhusiana na kifo cha rais wa Tanzania John Magufuli. Pengine Athmani, tueleze zaidi kuhusiana na tangazo ambalo liliweza kutolewa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan.
Asante Skola. Makamu wa Rais ameeleza kwamba marehemu Rais Magufuli aliumwa kwa mara ya kwanza tarehe 6 ya mwezi huu na akapelekwa katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tarehe 7 aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini tarehe 14 hali ilibadilika na akarudishwa akapelekwa hospitali ya Mzena mpaka umauti ulipomfika na alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo.
Nini kinaendelea sasa baada ya taarifa rasmi iliyotolewa na serikali kupitia makamu wa rais?
Kwa mujibu wa makamu wa rais, kinachoendelea sasa ni mipango ya mazishi, na ameeleza kwamba pale watakapomaliza ama mipango itakavyokuwa inaendelea watataarifu umma. Lakini ukiachana na hivyo Skola, kama ripoti zilizopita hapa ni kwamba taifa linaomboleza. Baadhi ya magazeti ilibidi yabadili tangazo lilikuwa saa 5, lakini kuna magazeti yaliweza kufanikiwa kufanya hiyo story na kuiweka katika kurasa zao za mbele.
Yaliweza kufanikiwa.
Kuna karibu magazeti 4 ambayo yana hiyo story mbele kabisa.
Naam. Shukrani sana Athmani Mtulia akinieleza hapa zaidi kuhusiana na tangazo ambalo liliweza kutolewa hapo jana na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kifo cha Rais Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Vilio, maombolezo na hisia za msiba huo wa rais wa Tanzania zimefika mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Nchi kama Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wameonyesha pia hisia zao kufuatia kifo cha kiongozi mkuu wa Tanzania.
Kifo cha Rais Magufuli, mimi kama Mkongo najitia kwa sehemu wa Tanzania, kwa sababu nilikuwa nampenda sana John Pombe Magufuli kwa hisia zake kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania, jinsi alikuwa na walea au anawatekeleza au anawasikiliza mahitaji yao. Yani ilikuwa ikanibeba moyo sana. Yani nilikuwa nafurahiwa sana na rais ule kama vile rais wangu kabisa mteule. Nilikuwa nikimpenda sana Rais Pombe Magufuli na nilikuwa nikimfuatilia kwa makini kwenye mitandao yote na kwenye televisheni zote. Nilikuwa nikimfuatilia sana historia za Magufuli kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Sasa kipindi niliposikia habari ya kifo, hata hivi roho yangu kabisa imesikitika sana, kwa sababu kama vile Afrika tumepoteza mwamba mkuu sana ambaye angetetelea Afrika na angetetelea nchi ya Tanzania.
Kama mimi Mnyarwanda nimepatwa na mshtuko mkubwa kupoteza huyu Rais John Pombe Magufuli kutoka taifa lile la Tanzania. Kwanza mimi na kumbukumbu nyingi kuhusu yeye. Alikuwa ni rais wa kipekee, alikuwa na misimamo mikipekee. Tangu aingie madarakani aliweza kujenga urafiki wa kipekee na taifa hili la Rwanda. Tangu aingie madarakani aapishwe, aliweza kukutana na rais wa nchi hii ya Rwanda pale Rusumo, wakajadili mambo mengi yanayohusu uchumi. Pia hakuishia hapo, aliweza kuja na kuingia hapa Kigali na kwenda kuambatana na Wanyarwanda kwa ujumla katika kumbukumbu ya mauaji ya kimbari ya Watusi aliyofanyika mnamo mwaka 1994. Huyu rais alikuwa pia ni kiongozi wa kipekee katika taifa lile la Tanzania. Alikuwa na mtazamo chanya wa kutaka kuwafikishia maendeleo bora wa Tanzania.
Kwanza kabisa apumzike kwa amani. Alikuwa ni kiongozi mzuri, mpigo kubwa sana kwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa kila mtu aliyekuwa anafuatilia maendeleo ya nchi ya Tanzania, sana sana niseme maendeleo, kwa sababu ukiangalia Tanzania ya miaka 7, 10 iliyopita na ukiangalia kwa sasa, unaona kwamba kweli kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya na alikuwa na dhumuni la kuiendeleza vipi nchi yake. Nimeumizwa na kifo chake kwa sababu kwa mtu yote yule kifo ni machungu, kifo ni uchungu, na wanasema kwamba Mola ametoa na yeye ametoa na jina lake lihimidiwe.
Ni baadhi ya raia kutoka mataifa ya Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wakionyesha hisia zao kufuatia kifo cha kiongozi wa Tanzania John Pombe Magufuli. Studioni hapa kulia kwangu Regina Mziwanda yuko hapa, ambaye amekuwa akifuatilia kuona viongozi wa mataifa mbalimbali na wao wanasema nini kufuatia kifo cha Rais Magufuli. Regina Mziwanda.
Naam, kwanza tuangalie tarehe 17 ina historia na Tanzania mpaka sasa, kwamba tarehe 17 tulipoanza maambukizi ya virusi vya korona tulifunga shule zote. Alafu tarehe 17 makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ndiye aliondoka rasmi. Alafu vile vile tarehe 17 jana tulimpoteza jemedari wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na hivyo basi salamu za pole zimeendelea kumiminika kutoka Somalia. Mohamed Farmajo yeye ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter namna ambavyo amepokea kwa machungu kifo cha rais wetu, lakini analitakia taifa zima la Tanzania subra na utulivu katika kipindi hiki cha maombi na maombolezo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab ameelezea pia kusikitishwa kwake na kifo cha Rais Magufuli, akisema anajiunga na wapendwa wake pamoja na watu wote wa Jumuiya ya Madola katika kuomboleza kifo cha Rais Pombe Magufuli.
Naam.
Lakini Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema pole sana kwa serikali ya Tanzania kwa kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Mawazo yetu yapo pamoja na familia yake na pia taifa zima la Tanzania, bila kusahau nchi ya Kenya. Rafiki mkubwa wa Rais John Pombe Magufuli Raila Odinga na mpaka Chato.
Ambaye mara zote alikuwa akienda hata mpaka eneo lake la Chato.
Yeye alikuwa ni waziri mkuu wa Kenya hapo awali, lakini ni rafiki mkubwa, ametoa salamu zake za rambirambi. Lakini hapo DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi naye ametoa salamu za rambirambi. Kwa uchache kwa sasa ni hayo, bado naendelea, nitaendelea kuwaletea taarifa zaidi na zaidi.
Shukrani sana mwenzangu Regina Mziwanda. Lakini kule visiwani Zanzibar na kwenyewe raia katika eneo hilo nao wanamwomboleza Rais Magufuli.
Mi kwa kweli msiba umeniuma sana, yaani umeniuma ni sawa kama nimefiliwa na babangu mzazi, kwa sababu huyu ni mzee wetu, ni rais wetu, ni kiongozi wetu wa kitaifa.
Binafsi yangu mimi kama mimi nimeupokea ni vibaya, leo inaniuma. Japo ni rais wetu tu, tunampenda, tunamkubali, kisha tufanyia maendeleo mengi, kisha tufanyia vitu vingi vya muhimu, lakini ndio hivyo, hatuna budi. Kazi yake Mola ina makosa. Leo inaniuma, najua kwamba ni uongo, ila baada ya kumsikia Samia Suluhu anaongea ndo nikaamini.
Lakini sisi tuseme tu tunasikitika sana kwa kupata hizi taarifa, kwa sababu mwanzo tulipoambiwa tulipata kama mshtuko, lakini kwa vile imethibitishwa na serikali, hatuna budi kusema tu Mungu amlaze pahali pema.
Amina. Wazanzibari hao wakitoa hisia zao, lakini nimemrejesha tena hapa studioni mwenzangu Athman Mtulia kutoka hapa hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Swali kubwa ambalo watu wanajiuliza sasa, nini kinafuata hasa katika ile hatua nzima ya nani anakwenda kuishika nchi? Tayari Rais Magufuli amekwisha kuondoka, sheria inasema nini hasa?
Naam, asante Skola. Jambo la kwanza ni hilo swali limekuwa kubwa kwa sababu hii ndo mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kwamba yes, rais akiwa bado yuko madarakani.
Naam, kiongozi kufariki rais akiwa bado yuko madarakani. Naam.
Kwa hiyo ni swali kubwa. Kwa mujibu wa katiba, baada ya rais kufariki, ambaye anachukua madaraka na kuapishwa kuwa rais ni makamu wa rais. Kwa hiyo Mama Samia ataapishwa hivi karibuni, ataapishwa kuwa rais. Na katiba inasema kwamba atakapoapishwa makamu wa rais kuwa rais katika mazingira kama haya, makamu wa rais atachagua mtu kwa kushirikiana na chama chake ambacho ni Chama cha Mapinduzi ili kuchukua nafasi ya makamu wa rais. Na akishapatikana huyo mtu, jina litapelekwa bungeni, nitabidi apigiwe kura na apate walau nusu ama 50% ya wabunge. Na kwa sababu Skola, katiba inaeleza kwamba rais akitokea upande mmoja wa muungano, kwa mfano kama Mama Samia anatokea Zanzibar, basi makamu wake wa rais inabidi atokee Tanzania bara.
Naam. Tanzania.
Kwa hiyo hivyo ndo katiba inavyosema, na kwa Mama Samia ataendelea kwa hii miaka iliyobaki mpaka 2025.
Naam, shukrani sana mwenzangu Athmani Mtulia. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais wa Tanzania, yeye amewahi kumzungumzia Rais Magufuli katika mahojiano yake na mwenzangu Halima Nyanza.
Rais Magufuli ni mtu, sijui Kiswahili kinasema, ni mtu mwenye mamlaka, yaani mamlaka yake anayajua kwamba mimi ni rais na natakiwa kufanya nini hapa. Ni mtu ambaye hakubali kwenye kushindwa, hakubali kwenye kushindwa. Atatafuta kila mbinu, lakini lile alilolipanga litengenezwe, lazima litengenezwe na lazima liwe. Ni mtu ambaye si rahisi kumdanganya, kwa sababu anapokuta na kukuuliza kitu alishakitafuta, ana taarifa zote, na unapomdanganya ndo pale anapokuwa mkali. Kwa hiyo si rahisi kudanganyika. Ni mtu ambaye anapenda kuona mambo yanakuwa, ni mtu wa matokeo, anapenda kuona matokeo ya jambo alilolianzisha.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akimwelezea Rais Magufuli. Ni kwambie ni tamati ya matangazo maalum yakiangazia kifo cha Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania. Tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili na mtandao wetu wa BBC wa Facebook, na hapo jioni katika matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Scholar Kisanga, lakini nakuacha na baadhi ya hotuba ambazo alikuwa akizitoa Rais John Pombe Magufuli. Kwa heri.